Kibongobongo sasa hivi ni mimba tu kwa hawa kaka zetu na dada zetu superstars kutokea Bongo Tanzania. Tuko na mengi ambayo tunaendelea kuyashuhudia. Anaitwa Aunt Ezekiel pamoja na Kusah. Hawa ni wazazi ambao wamezaa pia mtoto wao mwingine mmoja, mtoto wa kiume ambaye amempata kutoka kwa Kusah. Unafahamu pia kama Aunt Ezekiel yuko na mtoto anaitwa Kuki, huyu alimpata kwa braza yangu anaitwa Mose Iyobo. Sasa kuna vitu vinaendelea sasa hivi, inawezekana pia ushasikia kuhusiana na ujauzito ambao unasadikika kutokea kwa Aunt Ezekiel. Hizi ni story ambazo huenda unazisikia lakini hauna uhakika hakika nazo, hivyo unajiuliza kwamba what is going on. Na sasa hivi nikutajie tu kwamba huyu ni mtu wa tatu, yani ni inawezekana kawa ni msanii wa tatu hivi kujihusisha na hizi mambo za ujauzito. Tumetoka kwenye kasumba za harusi na tumesikia pia kwamba mwaka huu bwana tutashuhudia harusi nyingi sana. Tunasubiri harusi ya Kajala na Hamo, lakini pia harusi ya Nandy, hivyo tumefurahia. Lakini pia kuna harusi nasikia ya hiyo ndo tunaifahamu kabisa nadhani ya Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper. Bwana, sasa hivi tuna hizi stories za ujauzito. Jacqueline Wolper pia tumeshaambiwa ni mjamzito, tulikujuza hapa. Elizabeth Michael as well tulikujuza pia, lakini pia dada yetu Aunt Ezekiel ameongezeka kwenye listi ya wasanii ambao sasa hivi ni wajawazito, kama ambavyo imekuwa ni kawaida yao kuficha ficha hizi mambo za ujauzito na vitu vingine kama hivi. Hapo si tumekuwa tunatekeleza wajibu wetu kwa kusogezea hizi story hapa. Mwisho wa siku vitu viki happen huwa una prove pia kwamba kumbe ilikuwa kweli. Asa kumbe nini? Hawa ni miongoni mwa ma superstar ama wasanii ambao ni vioo vya jamii for sure. Nafikiri kwa Aunt Ezekiel kuwa na ujauzito is not a big deal sana, kwa sababu mtoto wao kama kidogo ameenda hivi. Nafikiri story imekuwa ngeni kidogo jana baada ya sisi kuzungumzia ujauzito wa Elizabeth Michael Lulu. Mtoto wao bado ni mdogo. Nimeona pale pia kuna mashabiki wanasema mbona kama kabemenda hivi mtoto Majizo vipi? Una haraka unakimbilia wapi bro? Siku hizi bwana watu wanawenge sana. Yaani mimba ikikubali wewe ng'ang'ania sana. Nafikiri dada zetu pia swala la kukamata ujauzito imekuwa kama ni mchongo hivi. And I believe pia sababu ziko nyingi sana kwa wataalamu wa kisaikolojia wamewahi kutueleza sasa hivi vitu vingi ambazo zinapelekea hata dada zetu kushindwa kupata ujauzito, ikiwemo moja kujitokonyoa sana, ni vijiti sijui vyuma wanaingiza sana sehemu hizo hapo kutokana na zile kutokutaka kuwa mjamzito. Yaani kuna time Mungu anakubless hivi mtoto afu unakuwa hutaki bado unataka ubinti na vitu kama hizo hapo. So ikifika time wakati wewe unahitaji kupata mtoto, vitu vinakuwa vinagoma ku happen. That's why pia dada zetu wanajiingiza kwenye kasumba za kuanza kujichokonoa na hivyo vidude. So mwisho wa siku pale ambapo wewe unahitaji kupata mtoto inakuwa mchongo. Ndio maana sasa hivi kwa hawa ndugu zetu celebrity imekuwa ni mchongo tu wao kupata ujauzito. Unaweza pia kunijulisha kwa kuniandikia ujumbe wako hapo chini kati ya hizi mimba ambazo nimekutajia, ikiwemo hii ya Aunt Ezekiel pamoja na Kusah ambayo sasa hivi tumethibitishiwa kwamba ndio mimba mpya town ambayo inasumbua pia. Ni mimba gani ambayo imekushangaza kati ya mimba ya Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo, lakini pia mimba ya Elizabeth Michael pamoja na Majizo, mimba ya Kusah pamoja na shangazi Ezekieli? Unaweza kanijuza pia kwamba da, hii hapa bwana naona kama imewahi hivi ndugu, au vipi vipi? Bwana sema fresh. Nimepita pale kwa Aunt Ezekiel, comment ni mingi sana kupitia picha ambayo ameivaa juzi kati hapa, kumlazi gauni ambayo amelivaa juzi kati hapa, gauni moja hivi jeusi likiwa limebana fresh tumbo. Sasa ukilinganisha pia na story ambazo tumekuwa tunasikia hapa katikati kwamba shangazi yetu bwana ni mjamzito. Basi hii gauni ndio imeprove fulani hivi kwa sababu lile tumbo anajaribu kulitoa lakini linakataa. Nafikiri wataalamu wa mambo wanaelewaga kwamba matumbo ya ujauzito yanakaa kaa vipi. Nafikiri kitumbo kinaonekana pale. Pongezi mingi kwa Kusah. Bro ambaye juzi kati pia alifunguka kwamba kiukweli yeye kwa shangazi Ezekiel amekamatika. Yaani kamatika ashali sana. Sijui shangazi yetu anampa vitu gani ndugu yetu pale Kusah, lakini naamini huenda ikawa ni mapenzi tu ya kawaida, kwa sababu Aunt Ezekiel bwana yupo kwenye mapenzi long time, unajua kitambo kitambo anti, yani Hiyo kitambo nakumbuka kipindi hiyo Linux Sunday Mjeda, yeye anasema wameipata bahati yeye na Aunt Ezekiel kwenye buti ya gari, ndio tundu mwingi zizo kina anti mabinti nini, kwenye gari pale buti nini limefunuliwa wakawa wanafanya yao. So miaka hiyo, lakini kwa hiyo watu kama kina anti wana experience kubwa sana ikija kwenye swala zima la kimahusiano. Ndugu yangu Kusah kaingia kichwa kichwa town, kakutana na watoto wa kike wajanja wajanja, amemkamata kinoma noma. Sijui dada yangu Ruby ilikuwa ngumu wapi kuweza kumnasa vizuri kaka yetu Kusah mpaka akaenda kwa shangazi yetu Ezekiel. Sema fresh Kusah ameupiga mwingi. Mimi nitumie nafasi hii kutokea Hot Chamber kumpa pongezi kibao kwa kufanikisha swala hili la ujauzito kwa dada yetu Aunt Ezekiel, kwa sababu wanasemaga eti hata hii sio kazi ndogo. Hivi kweli? Tuambizane huko ndugu zangu ambao mmefanikisha hizi mambo. Mimi nasubiri jumbe zenu. Sema fresh, dakika chache we'll be back here. Mimi ni Samba, see you next time.